Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa hamdihi hamdal abar narjuka ya adla al-ighathati wadh-dhafar mutawassila bilismi al-a'zami bal bikulli ismin ata lillahi nassan aw khabar wa kadha bi asma samat maknuna fi ilmihi lam yadriha illa al-abar. Ya Allahu ya dhal jud ya ghawthahu ya rahmanu azza al-mustabar anta ar-rahimu bina faya malikun afid بالنصر يا قدوس دمر من كفر أنت السلام المؤمن المهيمن والعزيز مغيثنا بحرا وبر بالباء بل بالنطقة الغراء بل باسم الإله وحمده نيل الوطر. Naam, mtazamaji wa channel yetu ya Tawalan Online TV, naam, tumerudi tena leo biidhnillahi alkarim. Kama kawaida yetu tunakuwa na mambo ya kuzungumza na wewe mtazamaji kila baada ya muda fulani. Na leo biidhnillahi alkarim tuna mambo mazito ambayo ni muhimu pia unatakiwa uyafahamu, lakini pia uyafanyie kazi. Tawalan Online TV kazi yake kubwa ni kukuelimisha wewe ili uweze kujua namna ya kutumia siri za Qur'an ili uweze kutatua maradhi, utatue shida mbalimbali. Kama hapo unaponitazama, pengine kazini kwako umepata changamoto kubwa sana, basi usihangaike, baki katika channel ya Tawalan Online TV. Ina nafasi kubwa ya kukuelimisha, lakini pia kukupa maarifa mbalimbali yahusianayo na namna gani utatatua shida yako hiyo kwa kupitia siri za Qur'ani Al-Karim. Kitu ambacho tuko nacho ni kitabu cha Qur'ani Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Ukisoma aya ya kwanza hiyo katika Suratul Kahfi, aya katika sura ya 18, utaona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoutangazia ulimwengu kwamba Qur'ani yake ni kitabu ambacho lam yaj'al lahu iwaja. Lakini pia katika baadhi ya aya nyingine Mwenyezi Mungu amesema Qur'anan arabia ghaira dhi iwajin. Ukisoma ndani yake utaona ni kwa namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokipanga kitabu chake kizuri hiki, kitabu cha Qur'an. Lakini katika Qur'ani yote kuna kitu kinachoitwa herufi zilizokuwa ndani ya Qur'an, yani huruful Qur'ani, herufi zilizokuwa ndani ya Qur'ani al-Karim. Na ndani ya herufi zile tunapata mambo mazito sana. Unaweza ukatumia kwa kupitia jina lako ukaweza kutatua mambo mazito sana, lakini pia kwa kupitia jina lako na herufi hizi unaweza ukatibu na kufanikiwa katika mambo yako mbalimbali. Kwa nini tunatumia herufi zilizokuwa ndani ya Qur'an al-Karim? Tunazitumia kwa sababu mmoja katika mabingwa anatuambia iqra'ul Qur'an, isomeni vyema Qur'an, fa inna sirra Allahi fihi, kwa sababu ndani ya Qur'an siri ya Mwenyezi Mungu inapatikana pale. Wa sirrullah fi hurufihi, na siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapatikana katika herufi zake. Na katika herufi za Qur'an kuna muhmalatin wa mu'jamatin. Ndani ya Qur'an kuna herufi ambazo zina nukta na kuna herufi ambazo hazina nukta. Zilizokuwa na nukta wataalamu wanaziita mu'jamatun, zile herufi zilizokuwa zina nukta. Lakini zile ambazo hazina nukta zinaitwa muhmalat, au unaweza ukaziita manqut wa ghair almanqut. Alhasil, katika herufi hizi utazikuta zina siri kubwa sana. Na hata hivyo wataalamu wamekuwa wakikhtalifiana kuhusu ni herufi zipi zilizokuwa na siri kubwa kuliko herufi nyingine. Wengine wakasema zile herufi ambazo hazina nukta zinakuwa na siri kubwa, lakini wengine wakasema herufi zilizokuwa na nukta ndio zina siri kubwa, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaanza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim alitumia herufi yenye nukta. Ndio maana akasema mtaalamu mmoja bilbai bal binutqatil gharrai bal bismillahi wa hamdihi nailul watar. Ukisoma Mustafa Rushdi huyu katika mashairi yake hayo utaona kwa nini amesema bilbai bal binutqatil gharra.
Hiyo sio mada ya leo kwa sababu mambo ni mengi sana nikisema nizielezee nukta zilizokuwepo katika herufi ndani ya Qur'ani al-Karim. Lakini sisi tunarudi katika jambo letu linalosema ajaib wa gharaib asrari al-Qur'an. Ajaib wa gharaib asrari al-Qur'an. Tuna maajabu na mambo mageni ndani ya herufi zilizokuwa ndani ya Qur'ani al-Karim. Na tunaleta somo hili kila baada ya muda ili upate kufahamu kwa kila herufi namna gani utaijua siri yake na iweze kukuletea mafanikio makubwa sana. Mmoja katika wasomi anasema walilhurufi atharun wa asrar, zina herufi hizi za abjadia au unaweza ukaziita hurufu alhijaiya, zina atharun wa asraru allati arafaha alarabu hatta annahum yatadawun wa yaktashifuna amradha mardahum biha min khilal ismi almaridh. Mtaalamu anatuambia kwamba hizi herufi zilizokuwa ndani ya Qur'an zina athari, yani kuna kitu kinaweza kikapatikana kwa kupitia hizi herufi lakini pia kuna siri ambazo Waarabu walizifahamu, walizijua, wakazifahamu na wakazitumia, kiasi kwamba hata annahum, mpaka ikafikia kwamba wao yatadawauna, wanatibiana, yatadawauna, wanatibiana, wayaktashifuna amradha mardahum biha, na wanatibu na wanaondosha maradhi ya wagonjwa wao kwa kupitia siri zilizokuwa ndani ya herufi za Qur'ani al-Karim. Lakini wanafanya hivyo min khilal ismi al-maridh, anasema kwa kupitia ndani ya lile jina la mgonjwa. Naam, muda si mrefu tutakuletea somo kwamba namna gani utagundua pia mgonjwa wako kwa kupitia herufi zilizokuwa ndani ya Qur'an kwa maradhi aliyokuwepo nayo. Je, atapona au haponi? Je, maradhi yatachukua muda gani? Yatachukua muda mrefu au muda mfupi? Na kama atakufa anakufaje? Maanake atakufa kwa muda gani? Haya ni mambo ya kitaalamu ambayo wataalamu wamezungumza kwamba atakufa bwana kwa maradhi hayo. Hayo ni mambo ya wataalamu, na anatuambia hapa wayasifuna lahul ilaji walihadha sumia bitibi lhurufi, yani kwa kupitia herufi hizo na utaalamu huo ikawa wanasifiana au wanatajiana kwamba hizi herufi zinaweza zikatoa maradhi, zinaweza zikatibu mtu, zinaweza zikamwenua mtu daraja. Herufi hizi zinaweza kumpa mtu kazi, herufi hizi zinaweza kumuozesha mtu akapata ndoa yake biauni lmaliki alqudusi. Na ndio maana wakasema hii inaitwa tibul hurufi, maanake tiba kwa kupitia herufi zilizokuwa ndani ya Qur'ani al-Karim. Sasa leo tumekuja na herufi inaitwa harful ha, herufi ya he, kwa sababu tulikueleza abjad hawaz. Tumetoka katika tamko abjad, tukatoka katika tamko hawaz, na leo tunakuja katika tamko linasema hutti. Ndani ya tamko hili hutti tunaanza na herufi ya he, na herufi hii ni katika zile herufi ambazo ni ghairi manqut, maanake hazina nukta, ni herufi ambayo inajitegemea, haina nukta na ina siri kubwa sana. Na herufi hii ukiijua vizuri namna ya kuweza kuitumia ina msaada mkubwa sana, hasa kwa yule ambaye ndani ya jina lake kuna herufi hii ya he. Kwa mfano kama vile Halima, Hadia na majina mengine mbalimbali. Kwa mfano unaitwa Halima, unaitwa Hadia, kwa sababu unapoandika Hadia unaweza ukaandika ukaanza na H, ingawa kwa lugha ya Kiarabu inaanza na He. Kwa hiyo yule ambaye ana jina linaloanza na herufi ya H, maanake huyu ana siri kubwa katika kutibiwa na aya ambazo zinapatikana kwa kupitia herufi hii. Herufi ya he ni herufi ukihesabu katika alif, b, t, th, jim, he, utaikuta ni herufi ya sita. Lakini ukienda katika abjadia utasema abjad hawaz hu, maanake unakuja kukuta ni herufi ya abjad hawaz, maanake hapo ni saba, hu inakuwa herufi ya nane. Kwa hiyo kule katika upande wa qaimatil alhijaia unaikuta ni herufi ya sita, lakini katika qaimatil abjadia unaikuta ni herufi ya nane, na ndani yake ina siri kubwa sana. Siri inapatikana hivi: Siri inapatikana pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoitumia herufi ya he kwa kuanza na aya 31 ndani ya Qur'ani al-Karim. Ukisoma kulia mwa Qur'an na ukasoma kushoto mwa Qur'an na ukasoma katikati mwa Qur'an, utakuta kuna aya ambazo zimeanzwa na herufi ya he, na aya hizi ni idadi yake ni 31. Endapo unataka kuzifahamu vizuri zote kwa ujumla, baki katika channel ya Tawalani Online TV. Leo tutakutajia baadhi yake na aya hizi ukazitafute, na zina msaada mkubwa sana katika kutatua shida zako za kichawi, shida zako za maradhi, shida zako za nuksi, shida zako zozote zile unazoona ni tatizo kwako na zinakukwaza na unakosa wewe mafanikio katika maisha yako, basi wewe zitumie aya hizi zilizoanzwa na herufi ya he. Aya ya kwanza, doktor anaitwa Ahmad ibn Khalil anatuambia aya ya kwanza iliyoanzwa na harfu ya he inasema katika Suratul Baqara aya 238, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Aya hii 238 katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndiyo aya ya kwanza ambayo imeanzwa na herufi ya he. Lakini aya ya mwisho ndani ya Qur'ani al-Karim, yani msahafu mzima, katika aya zetu hizi 31 zilizoanzwa na harfu ya he, aya ya 31 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta zurtumul maqabir, hatta zurtumul maqabir. Angalia aya hii inapatikana katika Suratu Takathur, nayo ni aya ya pili. Kinachotakiwa utafakari hapo kitaalamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza anasema hafidhu ala salawat wasalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza, anatusisitiza jambo la kufanya ibada ya swala. Tena anasema waqumu lillahi qanitin, tuendelee kwa kusimama mbele ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu sana. Lakini katika aya ya mwisho ya harfu ya he, Mwenyezi Mungu anasema hatta zurtumul maqabir, yani kaannahu qal wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, yani kama vile Mwenyezi Mungu anakuambia katika aya mbili hizi, ukiangalia zile nasij, yani ule uwiano uliokuwepo katika aya ya kwanza na aya hii ya mwisho katika suratu At-Takathur aya ya pili, utaona namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa ameweka siri yake katika aya mbili hizi, na pia ameweka uwiano ambao ukiujua vizuri na ukitumia vizuri aya hizi unakwenda kufanikiwa biauni al-Maliki al-Quddus. Unasubiri nini? Lazima wewe ulazimiane na channel ya Tawalani Online TV ili tukakutatulie shida zako mbalimbali. Lakini pia watafiti wa ilmu hii ya siri ya Qur'an ambayo inaitwa Tibbul Huruf wamekuja na kutuambia kwamba kuna aya ndani ya Qur'an al-Karim, aya ambazo ndani yake zinapatikana harfu ya he, lakini kuna aya wanaita ayatul ha, yani ni aya ambayo imeitaja he kwa wingi zaidi kuliko aya nyingine. Na saa nyingine katika utafiti unakuja mfumo wa namna hii, zinakuja labda ni aya mbili tu ndani ya Qur'ani ndio zimetaja kwa pamoja kwa idadi moja, au inakuwa moja ndio imezidi kuliko aya zote hizo 6236 ndani ya Qur'ani al-Karim. Lakini leo katika ayatul ha, yani aya ambayo imetaja he kwa wingi zaidi kuliko aya nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa atimul hajja wal umrata lillah. Bado tupo katika Suratul Baqara aya 196. Kaitazame aya hii ukahesabu zile he zilizokuwepo ndani ya aya hii, utazikuta he pale zimetajwa mara 9. He utazikuta zimetajwa mara 9. Basi ukisoma vizuri Qur'an utakuta ni aya ambayo ya kwanza kabisa katika aya ambazo zimeitaja he kwa wingi zaidi. Lakini vile vile kuna aya ambazo he ipo ndani yake, lakini kuna aya ambazo he hakuna kabisa ndani ya Qur'an al-Karim. Yaani unaweza ukasoma aya nzima mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano unasoma Swad, unasoma Yasin, hakuna he hapo. Lakini tunasema zile aya ambazo ndani yake kuna herufi 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Lakini pia unaweza ukakuta aya nzima Haina harfu ya he. Hii ni natija, ni faida kwa wale ambao ndani ya jina lake kuna he na wale ambao jina lao halina harfu ya he. Namna gani tutaweza kuzitumia aya hizi kuweza kutatua shida zao mbali mbali. Aya ambazo ndani yake zina harfu ya he, Doktor anatuambia hapa Ahmad ibn Khalil, mtaalamu huyu, na wengine anaitwa Ahmad al-Munawi. Madaktari hawa wanatuambia kwamba aya 2713 ndio aya ambazo ndani yake kuna harfu ya he, lakini aya 3523 ni aya ambazo ndani yake hakuna harfu ya he. Hasa wewe mwenye jina la Halima, wewe mwenye jina la Hemedi, wewe mwenye jina ambalo limeanzwa na harfu ya he au harfu ya H, tunakushauri fuatana na channel hii ili uweze kutatua shida zako zinazokusibu, shida za aina yoyote katika upande wa maradhi, upande wa dhiki, upande wa ndoa na mambo mengine ya kazi, mambo ya kiofisi. Unahitaji cheo, una mambo yako makubwa unayohitaji katika swala hilo. Lazimiana na channel ya Tawalani Online TV. Tena usisahau kusubscribe, lakini kucomment pamoja na kushare linki baada ya kutazama klipu hii. Nikushauri fuatiliana na channel hii kama una shida mbalimbali, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi sana. Subiri sehemu ya pili tukuletee hii he ina dawa zake, ni dawa gani ambazo zimeanzwa na harfu ya he na zinatibu maradhi gani? Kwa mfano kuna dawa inaitwa habatu sauda, lakini kuna dawa inaitwa alhulba. Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittaba alhuda.